Haleluya! Upendo ukiondoka, kinachoingia ni vita, na vita huwa haina uendelezaji wa uhai katika maisha ya watu. Ndio maana amri hii Mungu ameitoa iwahusu watu wote, mataifa yote, nchi zote, wakubwa kwa wadogo, watawala kwa wasiokuwa watawala. Endapo tutazishika amri za Mungu zote na kuzitendea kazi, amina, amina, hapana atakayeaibika, hapana atakayeingia katika uharibifu wa roho, nafsi au mwili wake. Ndio maana Yesu akatuambia jambo moja, pendaneni. Haleluya, haleluya. Upendo ukiondoka, chuki inaingia. Na kwa kuwa Mungu ni pendo, hakai mahali penye vurugu. Haleluya, haleluya. Unapoona vurugu mahali, ujue Mungu ameondoka hapo, hayupo. Na ndio maana njia rahisi ya kumrudisha Mungu katika maisha yetu ni kurudisha upendo. Mungu akiondoka kwenye taifa, upendo ukaondoka, vurugu inaingia. Vurugu ikiingia, ili kumrudisha Mungu na kuondoa vurugu, lazima kwanza upendo urudi. Upendo ustiri wingi wa dhambi. Amen. Upendo ustiri wingi wa dhambi. Yaani pakiwepo na dhambi ya aina yoyote, huwa inafunikwa na upendo. Ndio maana Yesu akiwa ni Mungu alisisitiza sana sisi washika amri za Mungu kwamba tuache amri zingine zote, tuishike hii, tuishike hii ya upendo. Upendo huwa uko tayari kutoa msamaha. Upendo huwa umebeba uvumilivu. Upendo huwa unastahimili kwa ajili ya wengine hata kama wewe umeumia. Haleluya, haleluya. Na mimi nami niseme kwa ajili ya mahali tulipo sasa kitaifa, tunahitaji upendo. Amen. Tunahitaji upendo na toba. Popote ambapo dhambi imeingia huwa ishiriki mtu mmoja. Ndio maana Mungu alipotupenda, anasema alipotupenda alituchagua tukiwa katika hali ya dhambi na uchafu. Hapana aliyekuwa anastahili. Upendo huwa hauleti hali ya kustahili. Upendo unamchagua yeyote hata asiyestahili. Amen. Upendo unampa haki yeyote hata asiyestahili. Na ndiyo maana ikiwa tumeweka mbali sheria ya Mungu ya upendo, Paulo mtume anatueleza gharama ya ambapo mtu atafanya jitihada yoyote, kama upendo haupo, anasema ni bure. Amen. Yote yanawezekana mahali upendo ulipo. Anasema hata kama ningetoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo si kitu, si kitu. Anasema ningalijitoa nikajionyesha na kibali mbele za Mungu, nikaweza kuongea kwa lugha za wanadamu na kwa lugha za malaika. Nini maana yake? Nikawa bora kuliko wengine kwa sifa za kibinadamu. Kama sina upendo, nimekuwa shaba na upatu uvumao. Anasema zaidi, ningetoa mali zangu zote niwapatie maskini, ningechukua kila mali Mungu aliyonibariki nikawapa maskini. Kama sina upendo, nimekuwa bure.
Bure. Na tunarudi nyuma, neno la Mungu linasema kutii ni bora kuliko kutoa sadaka. Madhara mengi yanatupata wanadamu kwa sababu ya kukosa mambo haya mawili: kukosa upendo na kukosa utii. Kukosa upendo, chochote kibaya kilichotokea katikati ya wanadamu ni kwa sababu ya kuyahalifu maagizo ya Mungu. Utii, upendo. Amen. Amen, watu wa Mungu. Hakuna kitabu hiki ni zaidi ya shule. Ndio maana nikwambia unaweza ukaikosa elimu yoyote, lakini ukipata elimu ya Biblia itakusaidia kuishi na mtu wa aina yoyote, wa daraja lolote, wa hali yoyote, wa maisha yoyote, wa utajiri wowote, wa mamlaka yoyote. Kwa sababu hakuna mahali Biblia haijasema. Biblia imesema kuanzia ngazi ya familia mpaka ngazi ya utawala wa kiserikali wa mataifa mbalimbali, akianza na wafalme mpaka viongozi wa nchi, akimaanisha wanaotuongoza. Amen. Amen, amen. Akimaanisha namna hiyo. Akianzia ngazi ya familia, anasema waheshimu wazazi wako upate heri na kuishi miaka mingi. Mihemko mingi ya maisha ina umri wa vijana ambao ni watoto wanao wazazi. Hapo nyumbani baba husema mengi, mama husema mengi kuwaonya watoto, lakini tunajua wako watoto ambao walishakataa kuwatii wazazi na kuwasikiliza, hufanya yale wanayoyaona wao kuwa ni mema machoni pao. Lakini tukianzia ngazi hiyo, Mungu alishasema tayari, usiache kuwaheshimu baba yako na mama yako ili upate heri ya dunia na kuishi miaka mingi. Mzazi akisema mwanangu usiende kule, ukakataa ukaenda, ukipata madhara ni kwa sababu kulitii neno la Mungu. Amen. Mzazi akisema mwanangu usilewe pombe, usivute bangi, baadaye ukachanganyikiwa, ni kwa sababu ulikataa kutii maagizo ya wazazi. Hilo ndio neno la Mungu. Lakini akija kwa habari ya kanisa, Mungu anasema msiache kuwaheshimu wenye kuwaongoza. Hilo ni daraja la kanisa, kwa maana ya mchungaji, mzee wa kanisa, shemasi, askofu, mtume, nabii. Wale ambao mko chini ya mamlaka hizo, msiache kuwaheshimu wenye kuwaongoza. Kwa nini? Mungu anasema kwa sababu hawa wanakesha kwa ajili ya roho zetu. Kwa hiyo ikiwa mtu ataacha kutii mojawapo ya maelekezo hayo, ataingia katika mgogoro na viongozi wake wa kanisa na kuharibikiwa kiimani, na hata mwisho wa siku kurudi katika yale maisha ya kale yatakayoleta uharibifu katika maisha yake yote. Kwa nini? Kwa sababu hakulitii neno la Mungu. Amen, amen. Tukija daraja la tatu, ni daraja la kiserikali. Anafundisha, anasema Paulo, usiache kuwakumbusha watu kunyenyekea kwa wenye mamlaka. Hili neno la Mungu. Amina, amina. Kuna tofauti ya kutii na kunyenyekea. Kuna tofauti ya kutii na kunyenyekea. Lakini neno la Mungu linaeleza wazi kwamba msiache kuwafundisha watu kunyenyekea kwa wenye mamlaka. Lakini hayo yote inawezekana kwa namna moja ama nyingine tukayaacha. Na hii mimi nilisema toka mwanzo. Watu walianza kumtukana Mungu, watu wanakaa mitandaoni wanamtukana Mungu, wanamkufuru Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anaondoka, analiacha anga inakuwa wazi, wale mashetani wanashuka. Haleluya, haleluya. Yalipoanza yale ya kumtukana Mungu, mtu anakaa mtandaoni kwenye simu yake anamtukana Mungu wewe asubuhi mpaka jioni, wiki nzima, mwezi mzima, miezi, anapata wanasema nini? Anapata like, anapata comment, anafurahishwa na watu, anapata malipo ya mtandao, anaona yuko sawa, asijue nini baadaye kinaweza kumpata. Kwa sababu Biblia inaweka wazi kwamba kwa ajili ya hayo ghadhabu ya Mungu huja.
Sasa hatuwezi kuipima ghadhabu ya Mungu kwamba itakuja kwa namna gani. Ghadhabu ya Mungu inapokuja inaweza ikaja kwa staili ya kumruhusu shetani anayeondoa amani katika nchi ili watu wauane. Ghadhabu ya Mungu inaweza ikaja kwa namna hii. Kwa hiyo ndio maana nikasema hayo yote tukiyajumlisha, tunahitaji upendo na toba ili turudi kule kwenye msingi wetu wa kwanza. Amen, amen. Na Mungu anatuambia jambo moja katika kitabu cha Ufunuo, kama nyumba ya Bwana, kama kanisa, lakini pia kama taifa, kwamba tukikumbuka wapi tulikoanguka, tukatubu, tukarudi, Mungu atatusamehe. Amen. Mungu atatusamehe. Lakini tusipotubu, tukaendelea na ugumu wa moyo na ushupavu wa nia zetu, hatima yetu itakuwa mbaya. Amen, watu wa Mungu. Hatima yetu itakuwa nini? Mbaya. Katika yote yanayotokea, tukinyenyekea chini ya mkono wa Mungu, tukaruhusu upendo uchukue nafasi. Upendo ukichukua nafasi, tutasameheana, tutaruhusu toba. Mungu atarudisha amani, kwa sababu yeye anaitwa mfalme wa nini? Wa amani. Na mambo yetu yataenda kama yalivyopangwa na Mungu, yaendelee katika kila mtu kukamilisha maisha yake. Tukumbuke kwamba dunia hii tunapita, sisi si wakaaji. Baba zetu walikuwepo, leo hawapo. Hata waasisi wetu wa kiserikali wengine walikuwepo, lakini leo hawapo, walishapita. Hii inamaanisha duniani hatukai, tupo kwa muda kuitunza bustani hii. Tukimaliza wajibu wetu tunaondoka, kila mtu kwa wakati wake. Hakuna anayeishi milele katika dunia hii. Na ni vizuri sana wewe ukiwa unaishi ufahamu. Watu wengi, Mungu akikubariki katika kazi, katika biashara, katika kilimo, katika ufugaji, unajiona ni wa milele. Na hakuna hata mmoja anayewaza kwa habari ya kifo anapokuwa katika ustawi wa aina fulani. Anapokuwa Mungu amekubariki sana, umevuna, una chakula, unakula vizuri, unavaa vizuri, una nyumba nzuri, una gari zuri, una cheo kizuri, una mali nyingi, una watu na nini, unasahau. Lakini tusisahau familia ya Ayubu. Amen. Tusisahau familia ya Ayubu ambayo shetani alifuta watoto wote, akaharibu ndoa na akaigusa mpaka afya ya Ayubu. Haleluya, watu wa Mungu. Tusisahau. Kuna mengine huwa yanatokea kama majaribu ya vipimo vya Mungu kwa habari ya imani na uadilifu. Familia ya Ayubu iliwahi kufutwa yote kwa upepo wa jangwani, kaipiga ile nyumba, watu wote wakafa, watoto wote 9 wa Ayubu wakafariki. Lakini pia anatuonyesha namna ambavyo mali za Ayubu zilichukuliwa katika swala la kipimo cha imani. Mungu na shetani wanashindana pale, lakini anayepata shida ni Ayubu. Lakini katika wakati huu Ayubu alichagua mambo matatu ambayo nataka niyamalizie hapa. Huu ni msingi, alafu niende kufundisha kila ambacho nataka nifundishe. Amen, amen. Amen, amen. Nisikilize kwa makini hapo. Katika uchungu aliyokuwa nao Ayubu, nisikilize kwa makini sana. Alichagua maamuzi ya busara. Watu wengi wanapokuwa na uchungu moyoni huwa wanakurupuka, wanaamua kwa upumbavu ambao utaendelea kuleta uchungu hata mwisho wa maisha yao. Haleluya, watu wa Mungu. Ayubu alipoona, nisikilize, Ayubu alifiwa na watu 9. Akavua nguo, akararua nguo. Hii inaonyesha hali ya kuchanganyikiwa. Alivua nguo bila kujali nani anamtazama, nani yuko pale. Hii inadhihirisha hali ya kuchanganyikiwa. Akaongea ovyo ovyo, sababu ndani yake kuna imani. Anasema ninafanya nini mimi sasa? Ikiwa mambo haya yametoka kwa Bwana, mimi ni nani nishindane naye? Bwana mwenyewe alitoa na mwenyewe ametoa, mimi nitamwambia nini?
Jina lake tu libarikiwe. Akiwa uchi, hajawahi Ayubu kuvua nguo kwa sababu mali zimechukuliwa. Haleluya. Kilichomuumiza Ayubu ni uhai wa watoto wake, na kwamba atawazaa nini tena, wakuwe tena, wafike pale tena. Lakini Biblia inatuambia fundisho moja la maana sana. Inatuambia katika mambo yote yaliyompa Ayubu kuchanganyikiwa mpaka akachana nguo akabaki uchi, hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Amen. Hebu hapa na uchungu, lakini akajifunza jambo moja: nisije nikawaza kwa upumbavu au nikaamua kwa upumbavu au nikasema kwa upumbavu, kwa sababu nina maumivu au nina uchungu. Alihitaji hekima. Tunafundishwa kwamba sisi tuliosoma Biblia tunafundishwa ziko nyakati mbalimbali katika maisha yetu, na Ayubu ndiye mwanzilishi wa kutufundisha kwamba kwa Mungu hatupati mema tu, tunapatwa na nini? Na mabaya. Aliona aitunze imani ili wale waliobaki tumboni wasije wakapotea, nao waje wapatikane, waliplace nafasi za wale wengine waliochukuliwa na shetani. Ndio maana alivumilia maumivu akasema, je, tupate mema tu kwa Mungu tusipate na mabaya? Haleluya, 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 watu wa Mungu. Najua nachokwambia, tumekuwa tukipata mema katika maisha yetu wakati wote na katika nchi yetu, lakini huko wakati tunaweza kupata na mabaya. Amina, amina. Je, tunapopatwa na mabaya tumkufuru Mungu? Je, tuseme kwa upumbavu? Je, tuwaze kwa upumbavu? Je, tuamue kwa upumbavu? Hapana. Tunachohitaji, tunahitaji hekima ya kuamua na hekima ya kutenda ili turudishe upendo wa Mungu na kuliponya taifa letu. Haleluya, watu wa Mungu. Ayubu alishauriwa na mke wake. Kama kuna mtu wa karibu wa maisha ni mwenzi wako. Akamwambia, wewe bado unaongea kwa habari ya imani, si umkufuru tu Mungu ufe. Umkufuru Mungu maana yake ongea maneno ya kipumbavu, mtukane Mungu. Kama ni Mungu ataamua kukuua basi akuue. Sema uchungu wako uondoke, kwa sababu kuna watu wanahisi kwamba ukiongea mambo mabaya uchungu utaondoka. Siku zote upumbavu hawezi kuleta mema katika maisha ya mtu. Haleluya, wana wa Mungu, hauwezi. Ndio maana Ayubu aliepuka sana kujibu kwa upumbavu au kuwaza, hata ile kuwaza, kwa sababu Mungu hutendea kazi kuanzia mawazo yetu. Watu wanakuja wanamwambia Ayubu, wewe umekosea Mungu, Mungu hawezi kuruhusu hayo yote yakupata, watoto wote, mali zote, mke amekukimbia, una shida gani wewe? Ayubu akawajibu, kwa Mungu hatupati mema, lakini mkumbuke kila mtu ana wakati wake wa vita juu ya nini? Juu ya nchi. Kila mtu ana wakati wake wa vita. Kwa hiyo wakati wa vita hatuupangi sisi unakujaje, ni Mungu anapanga. Wengine magonjwa, wengine machafuko, wengine hiki, wengine kulogwa, wengine hicho, lakini kila mmoja kwa kadiri ya neema ambayo Mungu ameruhusu apite katika vipimo, hupita katika vita yake. Kinachohitajika ni hekima ya kupita katika vita na kutoka katika vita na ukabaki salama na maisha mengine yakaendelea. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya, wana wa Mungu. Amen. Amen. Ni jambo jema kama tukikubali. Mungu anasema kama tukikubali, sio lazima, kama tukikubali na kutii na kunyenyekea, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watakubali, wakanyenyekea, wakaomba, wakalitafuta uso, nitawasikia toka mbinguni juu. Nitawasikia kwa ajili ya nini? Anasema katika andiko hilo, nami nitaiponya nchi yao, nami nitaiponya nchi yao. Mungu anapohitaji kuiponya nchi, anahitaji kwanza watu wake wanyenyekee, anahitaji wanyenyekee, anahitaji watii, anahitaji wazame kumtafuta Mungu, anahitaji wamwite Mungu kutoka mbinguni, alafu Mungu asikie, alafu waone, ashuke yeye mwenyewe aiponye nchi. Kama unanielewa sema amen.
Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anahitaji kwetu sisi kama kanisa la Mungu duniani kote. Huwa tunavaa roho ya aina moja, na roho hiyo inaongozwa na Roho Mtakatifu. Yeyote anayeongozwa na Roho Mtakatifu, nataka niwaambie tu wapendwa, ili tuweze kwenda salama na kufika salama, anatuambia katika maandiko matakatifu kwamba enendeni kwa Roho wala si kwa nini? Kwa mwili. Anasema mkiufuata mwili mwataka kufa. Kama mkiufuata mwili, mwili utakwambia usikubali, pambana mpaka kieleweke. Anatuonya katika neno, mkiufuata mwili katika Galatia mwataka kufa. Haleluya! Lakini anasema enendeni kwa Roho, kwa maana hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Tuenende kwa Roho, tuongozwe na Roho. Roho Mtakatifu anatuambia Roho wa Mungu ni roho wa amani, wala si roho wa machafuko. Hakuna wa Mungu ambaye ana Roho Mtakatifu akatamani vurugu iendelee kutokea katikati ya maisha yake na watu wake. Hayupo. Mara nyingi wa Mungu humwachia yeye aliye hakimu wa nini? Wa haki. Amen, watu wa Mungu. Eleweni haya maneno nawaambia leo. Mtakaonisikiliza kwa Roho Mtakatifu mtaona matunda yake baadaye. Lakini watakaonisikiliza wakabezi sana kwenye milengo ya mambo ya kisiasa na mambo mengine, ni hatari. Mimi nataka niongee kwa habari ya neno la Bwana na kwa habari ya amani na utulivu wetu. Haleluya. Nakwambia ni kanisa tu ndio lina nafasi sasa ya kumwita Mungu na kumtafuta kwa unyenyekevu. Anasema ikiwa watu wangu, likumbukeni hili neno, ikiwa watu wangu, ikiwa watu wangu, ikiwa watakubali, ikiwa watakubali, wakatii, wakanyenyekea, wakanitafuta kwa bidii, wakaniita, nitaitika nami nitaiponya nchi yao. Lakini tukienda nje ya neno hilo, kila mtu ana mitazamo yake mbalimbali, lakini hebu tuangalie mtazamo ambao unaweza kutujenga tukaenda vizuri. Haleluya, watu wa Mungu. Tunao watoto wetu wadogo wanahitaji amani ili wasome, ili walale usingizi mtamu. Tunao wazee, tunao mama wajawazito, lakini pia tunao watu wa kawaida ambao hawana changamoto ya kiafya, wanahitaji pia utulivu wa akili ili waweze kuwaza mipango mizuri ya maendeleo katika maisha yao ya kila siku. Bila msaada wa Mungu hayo yote hayataweza kufanyika. Tunahitaji tumuite Mungu kwa bidii. Tukifunga masikio kwa habari ya mambo ya ulimwengu, tukafungulia masikio kwa habari ya mambo ya Mungu, tutashinda. Amen. Mimi sio msemaji sana, na kwa kawaida wa Mungu hasemi sana, huwa anatokea mara moja na kusema yaliyo ya haki na unyamaza. Hata Mungu asemaji sana, anasema wasiposikia atawaacha wafuate akili zao. Yaani katika haya ninayojaribu kushauri na kuwaonya watu wa Mungu duniani kote na katika nchi yetu yote, kama tukikataa kutii yale Mungu anayotaka tuyafanye kwa sasa, ambayo mimi nimesema cha kwanza ni upendo, cha pili ni toba, kwa sababu upendo ndio unaotangulia kutoa msamaha. Hata kama makosa yapo, lakini upendo ustiri wingi wa dhambi, alafu mengine yanafuata. Lakini tukikataa kulitii neno hili ambalo ni neno la Bwana, Mungu atatuacha. Tukaufuata mwili kwa sababu umekasirika, tukaufuata mwili kwa sababu una uchungu, tukaufuata mwili kwa sababu una uwezo wa kufanya jambo fulani. Neno la Mungu ni moja tu, linasema ukiufuata mwili unataka kufa.
Haleluya, haleluya. Inapendeza kama nini ndugu wakae pamoja. Kwa nini? Kwa upendo. Anasema ni kama mafuta mazuri yashukayo kutoka ndevu za Haruni mpaka kwenye upindo wa nini? Wa mavazi yao. Amina, nachokwambia mimi kama mtumishi wa Mungu huwa ninayasema nikisha yaona. Niliona njozi yangu ya kwanza kama wiki iliyopita, tulipotoka tu kwenye machafuko yaliyojitokeza na watu bado tukiwa kwenye hofu mbalimbali, hatima ya haya ni nini? Mungu akanionyesha njozi wakati na niko kwenye maombi. Nilifunga niombe kama siku mbili. Mungu akaniletea njozi, nikaona mkono unanyoshwa juu ya taifa letu. Mungu akaniambia mkono huu ni mkono wa amani, hakutatokea machafuko tena. Mimi huwa ninakiheshimu kila ambacho Mungu amenionyesha, ijapokuwa mimi sio mtu wa Mungu akinionyesha jambo haraka nimeshachukua simu yangu, nimekaa mtandaoni, Mungu ameniambia, Mungu amenionyesha. Huwa siko namna hiyo. Huwa ninasubiri wakati mwafaka niseme na watu wa Mungu kama hivi ninavyosema na wewe leo. Amen, amen. Amen, amen. Ukikubali na kutii yatakuwa mema. Kwa sababu Mungu, namalizia hili na kukumbusha hili la mwisho. Unakumbuka kwa habari ya Sodoma na Gomora. Pengine ungetamani kwamba maneno haya tungekuwepo wengi wa Tanzania tuko hapa, nikatoa mchango wa mawazo yangu na ushauri wangu na watu wote wakayasikia. Lakini kumbuka mimi naongea habari za kiroho zaidi. Amina, amina. Anasema hivi, Ibrahimu akamuuliza yule malaika, wakiwemo wenye haki wawili au watano au 10, je, utaruhusu maangamizi ya wapate na hao? Mungu akamwambia, kwa ajili ya wenye haki 10 sitaangamiza mji. Amen. Amen. Yashike haya maneno. Kwa hiyo haki ya Mungu anaanza kuwatazama walio ndani, na Mungu ana mambo mengi ya kufanya. Anasema mimi Mungu nafanya njia. Pasipo na njia, yani pale unaona yani inawezekanaje, watu wanaweza kufanyaje? Anafanya njia. Lakini wapatikane wenye haki. Na wenye haki ni nani? Ni waliokubali kutii maagizo ya Mungu na maneno ya Mungu, maneno haya ya upendo, maneno haya ya uvumilivu, maneno haya ya kusameheana, maneno haya ya kuombeana, maneno haya ya kuchukuliana mzigo. Huyo atakayekubali atakuwa mwenye haki, na kwa ajili ya huyo Mungu atauponya mji. Haleluya, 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 haleluya. Mungu atauponya mji. Mungu ataiponya nchi. Mungu atawaponya watu wake. Baada ya haya, inasema kwa sababu utakutana na midomo mbalimbali. Midomo mingine itasema, itakutia hamasa ya uharibifu. Midomo mingine ikiongea utajawa na chuki. Vinywa vingine vikinena utajawa na hasira. Lakini huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu zaidi. Haleluya, haleluya. Huu ni wakati wa kumsikiliza Mungu zaidi. Itakuwa heri kwetu. Kwa hivyo Mungu akubariki sana, akubariki sana. Wakati mwingine nitazungumza mengine, lakini mimi nishasimama kwenye wajibu wangu ambao Mungu amenipa. Nishaombea walioumia, nishaombea waliopoteza ndugu zao, nishaombea, nimeshaomba. Mimi wanasema na Mungu. Kwa hivyo kwa wewe uliyebaki, hebu endelea kuwa mnyenyekevu, endelea kuwa mtulivu, endelea kumwomba Mungu na mambo yote yatakwenda sawa sawa. Kama unanielewa sema amen. Ubarikiwe sana.